الحمد لله الذي جعل شهر رمضان شهر الخيرات والبركات وشهر الطاعات والمبارات، شهر الصيام والقيام، وهو شهر الرابع من قواعد الإسلام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنفرد بالوحدانية القدرة الذي فضله بعض الشهور على بعض الأيام وجعل شهر رمضان شهرا عظيما وأيامه من أيام الكريمة. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله الذي أرسله رحمة للعالمين وهدى به إلى صراط مستقيم، رسول رحمة وهدى الأمة إلى توحيد الله تعالى وعبادة الملك العلام، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة في الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله إنه قد فاز المتقون، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أما في الحديث يقول طه صلى الله عليه وسلم: من قام رمضانا إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. وربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi mbora kuhimidiwa, nimezituma sala na salamu kumlekezea mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, yeye, familia yake, masahaba zake, wakeze na kila yule ambaye kwamba alimsaidia kwa fikra, kwa hela na kwa chochote ambacho kwamba alimsaidia mpaka Uislamu ukafika sehemu iliyopo. Ama baada ya hayo, vile vile sikuacha, bali nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo ndipo mimi nayezungumza na wewe unisikiliza, tutakwenda kuipata lahaja na hamu ya kwenda kuitaka kuiingia ile pepo ambayo kwamba ndiyo adhimu na ndiyo kitu ambacho kwamba kinatuzuzua kila mtu lengo lake ni kuipata hiyo pepo. Ama baada ya hayo, ikhwatu fil iman, ndugu zangu katika iman, tupo katika miezi miongoni mwa ile miezi ambayo kwamba ni mitukufu mno. Katika kaida yetu ya Uislamu tuko katika mwezi wa nne, mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba masiku yake ni bora kuliko masiku mengine, nyasaa zake ni bora kuliko nyasaa zingine, mchana wake ni bora kuliko michana mingine, na hata usiku wake ni bora kuliko miusiku mingine. Toa yake, shilingi yake utakayoitoa katika mwezi mtukufu hunu wa Ramadhani ni bora kuliko shilingi utakayoitoa nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Qiraa yako ya Qur'an, aya moja ya Qur'an ama herufi moja miongoni mwa herufi unazozisoma katika Qur'an ni bora zaidi kuliko herufi ile ambayo kwamba utaisoma nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu.
Yatakana likumbukwe ya kwamba ndiyo mwezi iloshuka ndani yake Qur'an. Lidha ni wajibu kwangu mimi ninaozungumza na kwako wewe unasikiliza, mwezi huu tujihuishe mno, mwezi huu tujisumbue sana kwa kuisoma Qur'an, na mwezi huu tujisumbue sana kwa kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwezi huu tujisumbue kwa kuleta istighfari kwa wingi, visimamo kwa wingi, sadaka kwa wingi ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika aya ambayo kwamba nimeifungulia darsa hili, aya namba 183 ndani ya surati Baqara, zama alipowaita waumini wote ulimwengu mzima, kisha akawapea ujumbe uliokuwa mzito. Muda aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu. Angalia, anayeita ni Allah subhanahu wa ta'ala, na wanaoitwa ni watu special walioamini peke yake. Allah alikuwa na uwezo aseme ya ayyuhan nas, enyi watu. Allah alikuwa anao uwezo aseme ya ayyuhan nisa, alikuwa anao uwezo pia. Allah alikuwa anao uwezo aseme ya mashara shabab, uwezo huo alikuwa nao. Lakini mwangalia Allah subhanahu wa ta'ala anawaita walioamini kwa sababu anao ujumbe special unaoelekea walioamini. Muda aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, basi atakuwa hajaamini yule ambaye kwamba kumeadhiniwa mpaka dakika hii, lakini akawa bado yuko nje yuasubiri zifike dakika 3 tu swala ikimiwe ndo akimbie msikitini. Huyu hana sifa hii ambayo kwamba inaunganika katika hii aya. Atakuwa hajaamini yule ambaye kwamba adhana zinampita kwake inakuwa ni kama wimbo wa taarifa za habari. Atakuwa hajaamini yule ambaye kwamba adhana zinampita anachukulia tu labda ni sauti na saundi ya vipindi fulani. Ameamini baadhi ya mambo na kuna baadhi ya mambo akawa ni mtukivu nayo, akawa imani yake ashaichuja kwamba haihusu kule. Ya ayyuhalladhina amanu, nyie mlioamini, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ya hurufu nida, ikija ya ni herufi ya kuita, na wale wanaoitwa Allah siku zote akiita, basi jua kuna ujumbe mahsusi. Ujumbe kama huu ni Allah ndiye anataka kuutoa, hajamtuma mtume awaambie kwamba ya Muhammad waambie kadha na kadha. Ala sabili mithali, kwa mfano kule Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma mtume wake akamwambia, qul, sema Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli mnampenda Mwenyezi Mungu. Allah ana uwezo wa kumtuma mtume, lakini angalia, amelichukua jukumu hili Allah anaotuita yeye mwenyewe binafsi, yeye mwenyewe ndo amechukua jukumu la kuwaita waumini kisha awapee ujumbe huu. Meseji hii ni Allah ameamua yeye mwenyewe kuifanya, anawaita waumini kisha anawapatia message yeye mwenyewe, hajamtuma mtumi, hajamtuma mtu mwingine yeyote. Yaqulu jalla shanu, anasema Allah alotukuka, ya ayyuhalladhina amanu, nyie mlioamini. Labbaika ya Allah, tunakuitika Mola wetu, Mola ambaye kwamba sisi hatuna hatunane, hatujiwezi isipokuwa yote ni kwa ajili yako. Sisi hatuna hali isipokuwa kwa mapenzi yako. Sisi hatuwezi sema isipokuwa kwa mapenzi yako. Sisi hatuwezi panza isipokuwa kwa mapenzi yako. Sisi hatuwezi fikiria isipokuwa kwa mapenzi yako. Sisi hatuwezi kuchukua hatua isipokuwa kwa mapenzi yako. Sisi hatuwezi pumua isipokuwa kwa mapenzi yako. Labbaika ya Allah, tunakuitikia Mola wetu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Ndugu yangu, napenda usikize vizuri. Taal maia, ambatana nami mpaka katika al-aqaid ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, university ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati zinashuka aya kama hizi Na message kama hizi zinakuja, wanapewa waumini kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini. Nimekwambia Allah hakuna anaweza kumpangia. Alikuwa na uwezo wa kuwaita ya ayuha nisa, enyi wanawake, enyi wa baba, enyi mabarubaru, enyi wasichana, lakini amechukua special ni message inapewa watu na anaileta mwenyewe moja kwa moja kutoka kwake kuingia kwa waumini. Basi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie ya kwamba hawa waumini wanaopewa meseji hii iwe ni mimi na wewe inshallah. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, labbaika ya Allah, tunakuitikia Mola wetu. Kisha Allah anasema kutiba alaikumus siyam, hakika mumelazimishwa nyie kufunga. Ni kina nani? Ndugu yangu, waliolazimishwa kufunga kina nani? Hamtaki. Waliolazimishwa kufunga kina nani? Waumini. Kama humuumini wewe, hii aya haikuhusu. Siku zote huwa napenda kusema hivi, kama wewe si muumini, hii aya haikuhusu, wala ujumbe uliomo ndani ya hii aya haukuhusu, usijisumbue. Kwa nini? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man lam yad'u qawla zur, yule ambaye kwamba hatoacha tabia ya urongo urongo, yani kila ukizungumza wewe ni mrongo, wajahala wal amala, na maneno ya kijingajinga, na alafu akawa ni mwenye kuyafanya maneno ya kijingajinga, basi Mtume anasema falaisa lillahi hajjatan, Mwenyezi Mungu hana haja juu ya mtu huyo, fi an yadaa taamahu wa sharabahu, kuacha chakula chake na vinywaji vyake, kisha akasingizia amefunga. Wewe umefunga unacheza gambo, wewe umefunga bado unazini, wewe umefunga bado mrongo, wewe umefunga bado unakula riba, wewe umefunga bado unatadhabur, wewe umefunga bado una bughdha, yani sifa zote mbaya umezikusanya wewe, kisha bado unasingizia umefunga. Je, wewe ile aya ambayo Allah anaiitia watu special, wewe unahusika? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikum siyam, mumelazimishwa, si ati mumeshauriwa. Hapana, kutiba hey, faradha, mumelazimishwa. Na Allah alikuwa pia anaweza kusema ninapendekeza waumini mkitaka mfunge. Allah alikuwa anaweza, kwa sababu hakuna anayeweza kumtengezea Allah ibara sentence. Hakuna anayeweza kumtengezea Allah ubeti wa kwamba zungumza hivi. Yeye alikuwa anaweza pia kuzungumza hivi. Angetaka Allah angesema nawapendekezea mfunge, mnaonaje? Angesema angetaka, lakini kutiba, amefaradhisha, amelazimisha. Angalia, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza kutokamana na jambo kufunga, kutiba alaikum siyam, mumelazimishwa nyie kufunga. Kufunga ni nini? Yaqulu sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema katika hadithi iliyotokamana na Aba Huraira, anasema ya kwamba man qama ramadhanan imanan wa ihtisaba, yule ambaye kwamba atasimama. Kwingine man sama Ramadhana, yule ambaye kwamba atafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani imanan wa ihtisaba, akaamini kisha akawa na matarajio. Tatizo ni kwamba mimi nafunga na sina matarajio. Mimi nafunga lakini imani sina. Unafunga unaliandaa, wallahi jua kali bwana, wallahi nchi imejaa vumbi bwana, wallahi riziki imepanda bwana, wallahi tuna mata. Alofunga hadi namna hii. Kwa nini? Yeye yuko imana wahtisaba, amefunga na ana matarajio na Allah subhanahu wa ta'ala. Wajua kitu kinachotofautika baina mimi na wewe na masahaba ni kitu imani tu peke yake. Wenzetu masahaba liwakitatizika riski ikileta tete, yeye huchukua udhu kisha akazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mimi na wewe riski ikileta tete, unakwenda kupiga magoti katika mlango wa mtu. Hii ndio imani. Kisha unaleta malawama, wallahi nimefunga riski yangu pia washinda kunipe. Yani nani kakwambia mimi nabeba riski yako? Yani tuzungumze nazo njaa zetu, tuzungumze nazo zibaki katika matumbo.
Kwa sababu zikipanda katika ubongo itakuwa vurugu tu katika mtaa. Mtu anazungumza vile anavyojisikia. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikum siyam, hakika mmelazimishwa nyie kufunga. Kwa nini ya Allah? Sisi tunaona uzito kufunga, sisi tunaona matatizo. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupatia picha iliyokuwa wazi. Muda Allah alivyoiumba nafsi, muda Allah alivyoiumba nafsi aliiweka kando, akaileta katika mjadala, akaiuliza man anta wa man ana, wewe ni nani na mimi ni nani? Angalia ni nafsi, na hii nafsi ni mimi na wewe. Allah anaiuliza man anta wa man ana, wewe nani na mimi nani? Nafsi jeuri, nafsi jabbar, nafsi unajijua mwenyewe, yani wewe una ile kwa nini? Nafsi ilimjibu Allah subhanahu wa ta'ala, anta anta wa ana ana, wewe ni wewe vile ulivyo wewe na mimi nitabaki kuwa mimi hivi nilivyo mimi. Allah subhanahu wa ta'ala nafsi ile akaitupa katika janga la moto au baa la moto, nafsi ikawa ni yenye kuteketea. Kisha akairudisha baada ya miaka mingi, baada ya karne nyingi akairudisha, akaiuliza man anta wa man ana, wewe nani na mimi nani? Nafsi ilimjibu tena Allah, na baada ya kwamba imechomeka kabisa, ikamjibu Allah, anta anta wa ana ana. Unajua hapa kuna uficho gani? Mimi na wewe hata kumbe moto hatuuogopi. Ikija ni adhabu ya moto hata huogopi. Sote tunajua mtenda maovu ataingia motoni, mzinzi ataingia motoni, mwenye kusengenya ataingia motoni, mwenye kubughudhi ataingia motoni, fatani ataingia motoni, mrongo motoni. Sote tunajua hiyo, lakini ndo tuko pale juu ya mstari, hatuambiwi wala hatusikizi ushauri. Amefunga na bado ni mrongo, anadanganya bado na amefunga, anazini bado na amefunga. Allah baada ya kwamba ameitupa kwenye moto, nafsi imekuja na bado inazungumza matope, akairusha tena kwenye baa la kiu, akaipea muda mrefu. Mufasiri anatuambia zaidi ya miaka 40, nafsi ilipokuja imenyong'onyea, imechoka, akaiuliza man anta wa man ana, wewe nani na mimi nani? Nafsi ni yule yule, mimi na wewe. Ikamwambia Mungu, anta anta wa ana ana, wewe utabaki kuwa wewe vile ulivyo wewe bwana, mbona tunasumbuana? Na mimi nitabaki kuwa mimi vile vile nilivyokuwa mimi. Allah akaiangalia, lakini yeye ndio muumba. Basi nafsi akairusha katika jangwa la njaa, haipewi chakula, haipewi maji, nafsi inateseka tu, ina bomoka bomoka tu kwa njaa. Ikakaa muda mrefu, kisha nafsi ikarudishwa. Kumbe hata ukiachwa na kiu bado utakuwa humwamini Mungu tu. Ndivyo yalivyo. Nafsi ikaletwa baada ya kwamba imekaa muda mrefu kwa njaa, kisha Allah akaiuliza man anta wa man ana, we nani na mimi nani? Basi nafsi ilipiga saluti ikamwambia anta khaliq, wewe ni muumba na mimi ni mbwana tu wa kawaida, mimi ni muumba tu wa kawaida. Kumbe kweli tunapofunga ndo tunamkumbuka Mungu. Waislamu wamekuwa matourist misikitini, wanajazana Ramadhani, lakini Ramadhani ikiisha wanarudi makwao. Wazungu hawa wanaoitwa Waislamu wamekuja kutalii ama kutalii, wamekuja kutembea msikitini. Ila kumbuka, tumeambiana leo ni kuwa darasa yetu inazungumzia meseji moja tu. Allah ameichukua mwenyewe na akaiwasilisha mwenyewe, hakumtuma mtumi wala hakumtuma mwanachuoni, bali Allah yeye special ile message ameileta direct. Kuna aya zinasema ya ayuha nabii, ewe nabii, ya ayuha rasul, ewe rasul, ewe rasul. Ziko zimekuja ya ayuha nisa, zimekuja nyingi na nyingi na nyingi, lakini Allah special hii ameizungumza direct yeye kuambia waumini ambao wamepewa hidaya ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hina qal, muda aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikum siyam, mmelazimisha nyie kufunga kama kutiba ala alladhina min qablikum.
Kumbe wenzetu pia waliambiwa wafunge na walikubali wakafunga. Mimi na wewe tatizo liko wapi? Wallahi ni furaha, wallahi ni imani ya hali ya juu kwamba unapita mitungi ya maji tu pale nyumbani, lakini ni kwa ajili ya Allah. Unaipita keki tu pale nyumbani, lakini ni kwa ajili ya Allah. Mkeo unaye unamwangalia tu, lakini ni kwa ajili ya Allah. Una nafasi ya kuzungumza urongo, lakini unajikataza kwa ajili ya Allah. Kumepita, wenyewe tunasema kitu, kumepita kitu unakiona hasa cha kwamba kinatarajia escort ya macho yako, lakini ukaangusha macho chini kwa ajili ya Allah. Unaionaje? Ndugu zangu katika imani, nikimalizia, wallahi tuko katika mwezi mwingine mtukufu zaidi. Napenda kumaliza. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia naumu saimul ibada, umefunga lakini ukalazimisha, niko itikafu, sina kazi yoyote mimi, baada ya kwamba nikachezekera, baada ya kwamba nikakae kijiweni nizungumze urongo, nimesoma Qur'ani lakini kuna aya sizipati, herufi zitanitoroka, lakini ukakaa tu msikitini. Bwana Mtume bado anatupatia fursa nyingine, na inaitwa fursa dhahabia, wazungu wanaita golden chance. Mtume anasema naumu saimul ibada. Angalia unafanya vitu viwili, uko msikitini, weka nia ya itikafu, umechoka ukalala. Mtume anasema naumu saimul ibada, usingizi wa aliyefunga, malaika wanamwandikia thawabu kana kwamba anafanya ibada. Wasamtuhu tasbih, kunyamaza kwake mtu aliofunga anahesabiwa kana kwamba analeta tasbih. Kisha duau mustajab, kisha aliyefunga dua zake zinakubaliwa. Sasa hebu jiangalie, kweli umefunga? Umefunga lakini unafuturia maji tu. Umefunga lakini unafuturia kiazi tamu tu ya kuchemsha. Sikupenda kwako ni kama mimi sikupenda kwangu bwana, ndivyo unavyotaka. Punguza urongo, kuwa na msimamo. Kisha maneno la mwisho kabisa Mtume anasema wa amaluhu mudhaf, na aliyefunga amali zake ni zenye kukubaliwa. Aliyefunga akiinua mkono, wewe kama uamini, hebu fanye. Kisha Mtume anasema yule ambaye kwamba ataifunga siku moja tu, angalau mwezi mzima wa Ramadhani, lakini jisafie siku moja tu, ifunge kisawasawa. Ila siku moja usiwe na tadabbur, usiwe na mawazo mabaya, bakia uifunge hiyo siku moja tu lillah, kwa ajili ya Allah. Bwana Mtume anasema mtu yule uso wake unawekwa mbali miaka 70 na moto. Wewe niambie una miaka mingapi? Lakini unawekwa maili ya miaka 70, yaani kuishi miaka 70 kutembea na mguu ndio ukaingie ndani ya moto. Hii si fursa dhahabia, ndugu zangu. Mbona hapa tunakosa? Tunaanzaje kupakosa hapa? Basi inshallah tujae katika misikiti, tukae katika hizo itikafu. Kama huwezi lala, tia nia sasa, niko katika itikafu, ulale. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi, atuepushe na kila aina ya maradhi. Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki kwamba jambo zuri tuweze kulifuata. Mwenyezi Mungu atuonyeshe batili kwamba jambo baya tuweze kuliepuka. Mwenyezi Mungu akubalie saumu zetu. Mwenyezi Mungu atusaidishie palipokuwa na mapungufu, Allah asaidishe. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.